Alright, wagwan wagwan wadau, ni Dee hapa hivi. So wadau, sijui kama ushaikuwa back on the days pale shule, ushaijipata kwa hii genge yenye haitaki tu kufuata rules pale shule, like uko shule but kuna group tu inakuwa imejiform, like haitaki kuenda venye rules za shule zinasema, ama inataka tu kukosoa any rules zenye iko kwa shule, wanaenda against. Pale shule kuna ile group tu fulani yenye mwalimu akisema kitu unataka mwende against, unataka kuprove mwalimu wrong. Sijui kama ushajipata on that situation. So the story of today ni rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ananipigia hii story kutoka upande wa Embu, anaitwa Kinuthia. Kinuthia alikuwa ananipigia story, akaniambia niwapigie because ali undergo that situation because aliingia kwa group ya shule yenye yeye mwenyewe hakuwa anajua alijiingisha kwa group mbaya, but at the end of the day hiyo group ilikuja ikaharibu, ikachange, ikaturn life yake upside down. Like future yake alikuwa anaiona ikiwa bright, but at some point ilikuja ikaturn maisha yake, academic yake, studies zake zikachange, hata performance zake pale shule zikachange vibaya sana. So akasema niwapigie, maybe kuna wale wenye wako shule pale, wenye wako form 1 wamejoin tu, maybe wako form 2, unaweza kuwa unajiingiza kwa hiyo gang na uje realize, ama uko form 4, form 3 ndio umekuwa engaged tu kwa hiyo group, ama hujakuwa engaged kwa hiyo group, unaona hiyo group na unaona ni group fiti sana, inaweza endana na agenda yako pale shule. So Kinuthia akasema niwapigie story yake tu. So Kinuthia pale alikuwa mtoto mzuri sana, alizaliwa in a humble background family yenye walimchunga vizuri. Baba yake na mama yake waliensure anapata kila kitu yenye angehitaji pale shule. Wangetaka fee on time wangelipa, wangetaka vitabu shuleni, baba yake na mama yake wange make sure that Kinuthia arudi nyumbani because ya shule. Angetaka kalamu, angetaka vitu zote zenye wanahitajingi shule, Kinuthia angezipata on time, na walikuwa na make sure mtoto wao anasoma vizuri. Mama yake sometimes angeweza kuja pale shule, anataka afuatilie record zake, ana perform aje kwa shule pale kwa darasani, ni nini anahitaji so that they can wanaweza muassist aje kwa academic yake. Na Kinuthia alikuwa mwanafunzi mzuri because aliperform pale shule, alikuwa every exam ikikuja yeye anakuwa number one, hakuwahi toka top 5, alikuwa number one. Either mwanafunzi mwingine akimshinda atakuja number two, position one, position two. Akakuwa anajitahidi sana ndio asiangushe wazazi wake because wazazi wake wamekuwa wakimfuatilia step by step to make sure Kinuthia performance yake iko fiti, na walimu walimpenda, wanafunzi wengine wakampenda because yeye ndiye alikuwa anainua the main grade of the school pale primary school. Akamaliza class 8 akaenda secondary school, akajoin secondary moja sitaitaja, secondary mzuri sana of which ilikuwa boarding school na ilikuwa national school because aliperform vizuri, so mama yake will have to fanya harambee pale one two ndio at least wa raise that amount Kinuthia aende apate bright future because walikuwa wanaaminia huyu jamaa akitoka pale high school, huyu ni jamaa atakuwa lawyer, huyu ni jamaa atakuwa daktari, huyu ni jamaa atakuwa accountant pahali kwa kampuni fulani, huyu ni jamaa atakuwa pilot because walikuwa wanamwaminia vibadili. So mama yake na baba yake wakafanya harambee kwa kanisa. Pale kwa kanisa pia walikuwa wanamtambua, wakamsaidia kufanya harambee. Mama wetu akaingia wapi? Akaingia national school. Baada ya kuingia national school, jamaa wetu akaenda pale the first year pale form 1 akaperform like usual, akaperform, akakuwa anachukua position 1, akainua hiyo mid grade ya hiyo shule in a way that wakaona huyu jamaa amekuja, hakuna mid grade ambaye wanafunzi washainua hiyo design. So wakaona huyu jamaa tukikuwa karibu na yeye atakuja inua hii shule ikuwe na results poa at the end of 4 years.
So Kinuthia naye akajitahidi kwa masomo yake as venye alikuwa anajua anakuja anatoka from a humble background na anajua wazazi wake wanajitahidi though hawana pesa, wamechanga pesa, wanakijiji wamechanga pesa, eh? Pasta amejaribu kuita mapasta wengine wakuja wakafanya harambee, wanakijiji nao watoto vijana wakakuwa na muaminia because walikuwa wanajua potential yake, wakawekeza hapo jamaa aende kusoma. Wazazi wake hadi wakauza ng'ombe ndio wapate ile ya kuweka kwa meza. Unajua ukiwa na harambee huwezi sema tu nahitaji harambee unisaidie, lazima wewe mwenyewe ujitoe, useme natoa shilingi 50,000 ndio hii, kwa hiyo nyingine ambayo imebakia unisaidie. So babake Kinuthia akatoa pesa, akauza ng'ombe mbili, walikuwa na ng'ombe tatu, akauza ng'ombe mbili kubwa, wakabaki na ndama, wakaanza hata kununua maziwa kule nje because sasa ng'ombe walikuwa wameuza, ndio sasa aekelee kijana yake asaidiwe. Second year form 2 pale ndio mamorio mnajitambuanga, so hapo ndio unajua route zote za shule, unajua kona zote za shule, unajua venye shule ina operate, wewe ndio unataka umonolize form 1 wenye wamejoin. So kiburi ikapanda, so wamejua shule venye inakaa every corner, wanajua kila mwalimu vya kila mwalimu, wamesoma soma vitu hapo wanaelewa. So form 2 kuna hii group ilikuwa bad group, siwezi sema ilikuwa group poa, ilikuwa bad group because any rule yenye shule ilikuwa inasema, maybe wanasema msitumie civilian cloth kwa shule, so walikuwa hawa ndio wanaingiza civilian cloth kwa shule. Wakisema tunafuatilia time every time, kuwa at the right time at the right be at the right place at the right time, au sasa wako time ya nini, time ya class after lunch, hawa ndio wako kwa kitchen bado wanakula. So wakisema ni wakati wa kufanya preps, hao wanapata wameenda games. Kwa hiyo morning preps ikifika, unapata hao ndio bado wanalala. Siku time ya watu kulala, hao wameenda kufanya nini? Wameenda kukunywa pombe kwa bar, wameenda kwa madisco matanga, wameenda kwa mapub nguo kujienjoy. So Kinuthia akaona hii group like is it inakaa fiti, yani kuna venye tu wako because walikuwa at some point walikuwa wamechoka nao, so wakuwa wanafuatiliwa sana. So Kinuthia akaona, hey, it's better to join this group because wako na freedom fulani. Mwalimu ilikuwa sometimes angepata mtu kwa hiyo kikundi ako na makosa, angemwambia tu, "It's your choice, it's your future, do what you want, itakuramba baadaye." So mwalimu angefanya kitu kwa hiyo kikundi. So jamaa wetu akaona it's better nijifit hapo ndio nisikuwe ni kama anafinywa sana na hizi rules. Jamaa akaanza kuingia ndani. Mara ya kwanza walimu wakaanza kumkanya, ni kama ameanza kuchange, wanaona ni kama ways zake zimeanza kuchange, but hakusikia, akaingia. Mwanzo Kinuthia wakatoka nje ya shule usiku, wakaenda wakaingia kwa bar, wakakunywa pombe, wakamuintroduce kwa siga. Rafiki yake mmoja akamuintroduce kwa sigara, akamwambia ukikunywa hii, ukipiga kidogo hii na tukunywa hii, at least utaona uko fresh, utafeel high. Jamaa akakataa cigarette because alikuwa anajua ni kitu mbaya. Kwa mind yake alikuwa anajua because hakuwa amaitumia. But as time goes, hao wakakuwa wanatumia mpaka marijuana, wanatumia cocaine hao wengine. So yeye akaona some place tukienda hao wako high na mimi niko low, so kuna venye hatu vibe. Ikabidi akuwe introduced kwa ile siga ambayo alikataa mara ya kwanza. Mara ya kwanza akasema wacha ni test, akatest. Mara ya pili akaingia kwa marijuana, akaanza kujihusisha kwa vitu kama mabangi, cocaine, madawa zingine za kuweka huku hivi, sijui wanaita kuber, kuna zingine zenye wanaweka huku hivi kwa mapua mm. Hadi yeye mwenyewe akakuwa tu ame-involve, ameingia ndani direct. So venye akaingia hivyo ndani direct, results zake zikaanza kudidimia. Alikuwa anachukua position 1, unapata ako position 10. So mpaka hata wanafunzi wakamshangaa, what is going on? But ni kiburi alikuwa ameanza. Remedials wenye alikuwa anafanya akitara remedials hakuwa anafanya morning hiyo mornings yenye alikuwa anafanya morning remedials hakuwa anafanya. Hakuwa anafanya studies zake kupitia vitabu aone afanye revisions. Hata sometimes angeweza susia some lessons because angesema na feel kichwa inaniuma, ameenda usiku, amempea permission aende hospitali, kumbe ameenda kuzurura town kutafuta Madawa za kulevya ndio aone venye ataingiza kwa shule. So huyu jamaa results zake zikachange. Mama yake ikabidi sasa akuje at the end of that term, venye aliona position yake akashangaa, what's going on? Hujai kuwa hivi tangia ukuwa mdogo, tangia nursery. Akakuja na yeye the following year kuconfirm what is going on, ni nini mbaya inaendelea. Penye alikalishwa chini na walimu wakawaambia kwamba huyu jamaa amechange, mienendo yake bado sio vile alikuwa. Hata hii position yake kuchange ni kwa sababu amejihusisha na marafiki ambao wanatumia madawa za kulevya, wanatumia wana nini, wanaenda against the law and regulations za shule, anasusia lessons, anasusia remedials, so hata preps zingine attend. So mama yake kuambiwa hivyo na huyo Kinuthia kuambiwa hivyo, kukalisha chini kwa meza, Kinuthia alikana yote, akasema ni results tu ndio ame drop but ata rectify. But vitu vyote mwalimu alisema ati ameanza kutumia drugs, alikana mbele ya mama yake akasema, "I'm not using drugs." Hiyo ni kitu hajawahi zoea na hatataka kujihusisha nayo. But lisemwalo lipo, kama alipo laja. After one week mama yake aliitwa shuleni akaambiwa, tumefanya inspection na mtoto wako tumepata kwa sanduku yako kulikuwa na marijuana, tumepata cocaine, tumepata bangi, tumepata kuber na tumepata pombe lita 5 kwa boksi yake. Alikuwa anakana kwamba hatumii madawa za kulevya, lakini ndio hizo tunazipata. So evidence ikakuwa kwamba huyu jamaa amepatikana naye red handed, wakapewa suspension ya one term, wasikuje shule, na the second term wakuje na wazazi na waelezee kama wanataka kuendelea kusoma ama kama wapewe expulsion kwa shule. So jamaa akaenda akajaribu kukaa nyumbani na wazazi, life ikakuwa ngumu kule, but hata before ishe 2 weeks akaambia mama yake, "You know what, enda tu niombee shule nirudi because sitawezana na hii life. Mimi nataka nirudi focus shule niweze kukupea results fiti. Nimeona mimi mwenyewe ndio nilikosa na nimeadmit mbele yako na mbele ya baba na naenda kuadmit mbele ya mwalimu pia niseme nimeachana naye, nimeosha mkono yangu." Mama yake akaenda akafanya hivyo, akaona aje, but kama amekubali, wacha tumrudishe tu tuone tena, test the water, tuone kama iko na substance ama kama water ni pure water. So jamaa akarudi shuleni. Kurudi shuleni first week akakuwa ana behave normally, but the second week because ile ya addiction ya hiyo madawa za kulevya ambao walikuwa wanatumia, haya akafeel tu like I cannot do this without zile masubstance ambayo tulikuwa tunazipiga, because wale wajamaa wote walipatikana walipigwa wakaenda nini, wakaenda nyumbani wakapigwa suspension. So jamaa akaanza kutia madawa tena polepole tu, akaanza kutumia sigara chini ya maji, pombe chini ya maji. Akasema hii kitu kumbe naweza control, sio lazima tu nitumie hadharani, I can control it while doing my studies. Akaanza kuimprove kidogo, but punde wale walipokuja the other term walikuwa wamekuja na ubabe, wamekuja kama wamezibeba zote, so alikuwa interacted na hao haraka na akaengage na hao haraka because mtu alikuwa amemiss hizi vitu, na unaona huku upande wake alikuwa ameanza kumonetize kidogo kidogo, ati anasema na sasa alikuja akajiingiza vizuri. This is in form 3 wakiwa na some month ndio waende form 4, wanahesabu miezi kadhaa ndio aingie. So one night wakajitoa wakasema, "You know what, we have to go and refresh ourselves because hii masomo naye ni kama imetubana sana." Wakatoka wakakata fence, walikuwa wanafanya route, wakaenda kwa club moja. Huko kwa club wakakunywa pombe, wakatumia madawa zote za ilikuwa reggae, ilikuwa sijui ni reggae edition hii yenye huwa zinafanywa kwa maclubs. Ilikuwa kwanza, I think ilikuwa Omega Show ama ilikuwa nini. So wajamaa wakasema hii Omega Show lazima tufanye nini, lazima turipoti huko. So huku kulikuwa kunapigwa reggae usiku, wakaenda club wakapiga pombe, so ndio wakajibamba na civilian, so you cannot know they are students. So baada ya kujibamba hivyo, that was on a weekend, wakajisahau hata kurudi shule, walirudi shule like wameblack vibaya sana, wakarudi shule, but ile wanarudi shule wanarudi saa 11. Principal akakutana nao kwa panya route. Principal alikuwa anaingia shule na hao wanaingia panya route, wakiingia shule wakakatoa, wakakutana na principal red handed. Principal kushika, wakawashika na watchman mpaka staff room. Staff room wakakuja wakauliza ni nini Wanasumbua, hawajielewi, sasa wamelewa, hata hakuna haja ya kuwatest kama wametumia drugs, substances. Hawa walikuwa wamelewa vibaya, wananuka bangi, wananuka pombe, so ilibidi tu waite the nearby police station, the cops around, wakakuja wakachukua kwa Sukuma station, na at least mwalimu akachukua evidence ya video clip yenye wazazi wao wakikuja washikane kwamba hawakuwa wamejihusisha na hizo madawa. So hao jamaa wakapelekwa pale, waka ascertainiwa pale, wakarealiziwa kwamba walikuwa wametumia bangi, wametumia pombe, wamechanganya kuber na madawa zingine tu hazieleweki. Na wajamaa wakakaa hapo one day, the following day ndio wameanza kujitambua, wazazi wameitwa. Sasa Kinuthia anashangaa atasema nini mbele ya wazazi? Wakaonyeshwa video the way wao, ikabidi tu sasa wapewa punishment hapo kwanza, wakapewa punishment na mapolisi hapo, wakapewa pewa ma punishment one two hapo one two, but punishment na imesha happen, isha happen, ikabidi tu wamefukuzwa shule, expulsion direct. Baba Kinuthia na mama yake Kinuthia wamechukua expulsion sheet. Sasa mwende na mtoto wenu mlee huko nyumbani because tumechoka na yeye, hatuwezi, imetushinda sisi kama walimu na kama department ya administration department ya shule imetushinda, hawa watoto wanasumbua sana. So wanafunzi wengine nao wakaenda, Kinuthia naye akaingia kwa gari na babake na baba yake mpaka Embu. So Kinuthia for the first week ako na ile hallucination bado ya drugs, anataka bado kuaddict nini, kuconsume drugs, anataka bado kuaddict drugs. Akaendelea, so ikabidi hapo nyumbani pia anapita na kuku, anapita tu na electronics akienda kuuza. Mzazi ameanza kucomplain, "Oh, sioni pasi ya kupass manguo because najua kupass nguo na pass once." Sasa jamaa alikuwa anapita na ile kitu haziwezi onyesha. Amepita na pasi kidogo kidogo, ameenda na gas because walikuwa wanatumia gas once. Mama yake alikuwa anatumia hii kuni ya nini ya forest yenye anaenda kukata kuni then anakuja anawasha moto. So gas ikaenda kidogo kidogo, baba yake akaona imekuwa serious. Jamaa alipita na TV akaenda akashikisha kwa Shylock huko, ndio sasa apate pesa ya kuenda ku addict drugs. Akaenda amerudi amelewa vibaya sana. So jamaa akakuwa sasa ametishia hata nyumbani wamwamini, nyumbani huko wamhitaji bado because ana addict drugs, because baba yake akashindwa tufanye vipi. So anko yake akakuwa ameleta rehab, apeleke huyu jamaa rehab, akae rehab so that at least anaweza acha ku addict drugs. But mama yake na baba yake wakasema tumechoka because ukimpeleka rehab, sometimes unapeleka mtu without rehab, without yeye kusema unipeleke ama yeye kuadmit that nahitaji rehab, niende nikae tu bila kutumia hizi substances. So mama yake na baba yake wakamwachilia one year. Jamaa bado tu yeye kuwa sasa kijana wa mtaa, watu wanapiga mfano, huyu jamaa alikuwa mfano mzuri, lakini sasa hivi angalia, watu wanamtumia kama mfano mbaya. Yaani imagine wewe ulikuwa mtu mzuri, lakini mama yako unasikia jirani anaambia mtoto wake usikuwe kama Kinuthia mtoto wa fulani, because alikuwa mtoto mzuri, baadaye akaanza ku addict drugs. So kuna siku tu Kinuthia ameenda amelewa vibaya sana. Baada ya kulewa vibaya sana, akakuja nyumbani ameleta vurugu sana, anahitaji pesa, anaambia mama yake, nisaidie na pesa, nataka nitumie, na sio kutumia hiyo pesa, akaenda ataitumia vibaya. So akaambia mama yake, nataka kutumia hizi pesa, unisaidie, anataka 10,000 by force. Mama yake akaona tukimpea 10,000 ataenda ataharibu, na mama yake si ati ako na hiyo pesa. Anaambia mama yake, ambia baba yangu nataka pesa 10,000 nakupewa niletee. Mama yake kuhesitate hivi alipata mangumi, akashika panga anataka kukata mama yake. So mama yake kurealize hey, hii imekuwa serious. Mama yake ikabidi amefunga virago pia ametoroka mpaka kwao because kwao ilikuwa mbali. Jamaa akabaki anamenyana na baba yake, sasa anamwambia kaende kaende kama huleti do. Jamaa akafungwa kamba mpaka asubuhi kwa room yake. Ndio sasa the following day explain what happened. The following day kufika, jamaa ajitambui, ana act like innocent, anasema sijui hata kitu gani ilikuwa inaendelea, mnisamee. So unajua tu mtu akishalewa ati oh, ilikuwa ni pombe, mtu anajipigia pombe, anasema ilikuwa ni pombe. But mama yake akaona hii imezidi, akasema sitarudi mpaka jamaa. Kinuthia naye akaona hii imekuwa tough, na kama imefikia hapo mpaka nimeanza kufukuza mama yangu mzazi because ya pombe, it's better niondokee hii kitu. Na jinsi ya kuondokea imekuwa ngumu, hata yeye mwenyewe anajicontrol. Baadaye anasema leo sitaki kukunywa.
Lakini because ako na marafiki kadhaa huku mtaa, anajipata amekunywa. So jamaa akaomba tu, akaambia baba yake, "The things that we can do, mnipeleke tu rehabilitation, niende huko, at least maybe naweza change life yangu." Baba yake akachukua gari ya jirani hapo na anko yake mwenye alikuwa ameitisha wapeleke huyu jamaa rehabilitation, lakini walikuwa wamekataa. Wakaingia, akampeleka rehabilitation Mombasa, akaenda akakaa huko one year, at least akachange, akaacha kutumia hizo substances. Baada ya one year ndiye akakuja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani akakuwa ameacha hiyo madawa za kulevya, akakuwa mtakatifu, because huko kwa rehabilitation pia huwa wana counsel watu na kuwa encourage, na hata wanasomewa Bible waweze kuwa watu wazuri in the future. So Kinuthia baada ya kutoka rehabilitation aliweza kuwa mjamaa fiti, though miaka zimeenda, 5 years baada ya kutoka shule, akirealize akasema anataka kurudi shule inakuwa ngumu, ikabidi tu anaenda akachukuliwa course fulani hapo hivyo, akaweza hasa kuanza kufanya course fulani hapo ya computer, kufanya computer. Baada ya kufanya computer aka advance, akashikanisha na courses zingine hapo hivyo, na akakuwa mtu mzuri. In fact, Kinuthia alikuwanga mtu brilliant upande wa masomo, akazipiga hizo makosi, akaongeza na course fulani hapo hivi. Kinuthia saa hizi ameajiriwa, yeye ni daktari katika hospitali fulani hapa sitaitaja, lakini siku hizi yeye ni daktari anatibu wagonjwa. So imagine mtu mwenye alikuwa na abuse drugs saizi anakutibu. That is a testimony. Kinuthia aliachieve kwenda rehab, akakuja akachange, sasa ni mtu big kwa community. Saizi huwa ana testimonize, hata anatolea watu testimony ya maisha yake, anaambia watu venye maisha yake ilikuwa bad. Anaambia watu venye maisha yake ilikuwa like inaenda ikiwa darkness because tu alimess kujiingiza kwa group kama hiyo walai. So akaniambia niwaambie story because siku hizi yeye huwa ana motivate watu. Mkitaka motivation kwa shule, anakuja kama motivation speaker, anawachapia motivation hapo at least wanafunzi wanafanya nini? Wanafunzi wana change their ways. Mtu anabadilika, anaacha tu hizo vitu yenye alikuwa akifanya. So akaniambia niwachapie hii story because yeye siku hizi ni motivation speaker. Ukitaka motivation speaker kwa shule yenu unaweza ni DM hapa, kisha ninaweza mwambia, anaweza kama apea watu counseling, watu wa transform, eh? So akaniambia niwaambie this group haikuingi groups fiti. Hii yenye una engage the first day una engage unaweza ona ni mchezo, lakini ukikuwa ndani na uanze kuengage kwa vitu mbaya unafanya kama ku abuse drugs, utapata maisha yako ina change completely na utaishi ukianza kuregret tu, why, mbona nikafanya hivi. So wadau, kuna lessons za Kinuthia aliniambia tolea hapa points of which ukiwa na time unaweza fuatilia, then itakusaidia tu sana. Alikuwa tu bright but behaviors zili change na ika change maisha yake, but baadaye baada ya kujinotice na kwenda rehab na kukuja baadaye kujirebuild na kujikubali kusoma hata kama miaka imeenda. Siku hizi yeye ni daktari na analipwa na gava. Imagine. Alisema kupitia kwa shida alikuwa ndani ama kwa group alikuwa ndani, kuna hii lesson alilearn, akasema niwaambie. Alilearn that kwa story from his story, the choice we make today shape the future we will live tomorrow. Protect your dreams, stay away from drugs and always choose the path that builds your life. So the choice we make today or decision yoyote yenye tuna make today maybe ita shape our tomorrow or our future. To avoid drugs. So to avoid drugs na to avoid hiyo bad companies, na maisha yetu itakuwa fiti. Kumbuka, one mistake yenye unaweza fanya today inaweza haribu maisha yako kabisa because ya hiyo decision moja tu umefanya. Na ukijipata umefanya hiyo decision, usilose hope, jaribu kujidiscover na urebuild, na itakuwa fiti kama venye Kinuthia maisha yake ilichange, na siku hizi ni mtu mzuri. Siku hizi familia yake iko fiti. Angekuwa na familia poa, yeye ndiye angekuwa tulimzika kitambo, yeye ndiye angekuwa chokora kwa mtaa, lakini baada ya kujirebuild na kujikubali kwenda rehab, Siku hizi maisha yake iko fiti. So wadau, imekuwa true sana. For more minisodes to come, subscribe to our channel, like, share and comment hapo useme ni nini ungependa tukuletee, ni story gani ungependa tukuletee, ama ni story gani tu ushaipitia, unaweza tuchapia, then tunaweza kuja tunaletea wengine pia wasipitie story kama hiyo. Otherwise imekuwa true sana. Peace.